Ukurasa wa Instagram mwanamuziki na mmiliki wa Crown Media, I mean Ali Kiba King Kiba, umethibitisha kwamba sasa hivi Mwijaku ni mfanyakazi na mtangazaji wa Crown Media kwa ujumla. Kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video fulani hivi ambayo ilikuwa ni kama kipande cha movie hivi ambacho kimuonesha mtu aliyekuwa anakimbizwa porini anatafuta msaada, alafu kuna kama maaskari hivi wanamtafuta. Katika harakati za kukimbia kimbia akafika mahali ambako akakutana na gari la Crown Media ambako nyuma ya gari hilo alikuwepo Ali Kiba. Video hii bana iliambatana na ujumbe fulani hivi unaosema kwamba hala, wakati nakuja na wazo la Crown Media, miongoni mwa watu wakubwa niliokuwa nikiafikiria wa mwanzoni kabisa ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa. Akamtag Mwijaku. Akaendelea kusema kwamba wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzifuata ndoto zako na kuziishi kwenye maisha ya uhalisia bila kukata tamaa. Akamaliza kwa kusema kwamba karibu nyumbani 92.1 Mwijaku, tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa furaha ya akili na moyo. Akamaliza kwa kusema kwamba baada ya kukuvisha crown nikaona namna ulivyopoa, umepoa, mtu wa maana kabisa. Akamaliza kwa kustag Crown FM na Crown TV. Hapa ni nyumbani, King Kiba. Hivyo ndivyo ambavyo ujumbe ulivyokuwa ukisomeka. As you can see kwenye video ambayo inaonekana this time around kwamba Mwijaku rasmi ni mwanafamilia wa Crown FM. Lakini miongoni mwa watu ambao wapo kwenye game moja la uchawa, I mean Baba Levo, B Levo, ba mtaalam fundi majumba, yeye hili jambo ni kama hakulifumbia macho hivi kidesign, kama alimuita Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wanatamaa sana, kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo alikuwa yupo na Mwijaku waliopiga pamoja, alafu yeye upande wake akajiandika strong, lakini upande wa Mwijaku akaandika tamaa. Natamani sikie maoni yako kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Vipi, ni kwamba Mwijaku ana tamaa au kuna namna inabidi maisha yaende hivyo? Tunajua sote kwamba Mwijaku alikuwa kwenye kipindi cha Leo Tena, kipindi ambacho yupo Clouds. Guess what? Sasa hivi anavyoenda Crown, anakwenda kufanya kipindi cha aina gani? Stay tuned, tumsikilize tujue nini ambacho kinakwenda kuhappen baada ya uhamisho huu ambao umeendelea. Mimi ni Crush wa dadako, official Roycan underscore 255 I.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.